Sadaka iliyokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu kama Injili ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu mlango wa 5 kuanzia mstari wa 23 mpaka 24. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako kapatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Sadaka inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu, ya kwamba ikiwa tumekwazana, tumekosana na ndugu yangu, na ni siku ya Jumapili, inanipasa kupatana naye. Swali, ndugu yangu ni nani? Ndugu ni mtu wa karibu, anaweza kuwa mzazi, anaweza